Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Mlimani Leo asubuhi, na ikiwa ni kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti, utakuwa nami Ashura Ngwai nikikupitisha katika magazeti mbalimbali yaliyopewa kipaumbele katika siku ya leo. Na mezani mwangu nimekamata gazeti Mwananchi, nimekamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini na Habari Leo na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele, Makalla anasema hali ya maji tumwachie Mungu. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla anasema hali ya maji tumwachie Mungu, akiwasisitiza wananchi waendelee kuomba zaidi ili maji angalau basi tuweze kupata. Lakini serikali yaingilia kati kupanda bei ya vifaa vya ujenzi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema waliopata ujauzito kufeli mitihani wapewa ahueni. Waliopata ujauzito kufeli mitihani wapewa ahueni. Habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema mzee matatani kwa kujenga kaburi njiani. Mzee matatani kwa kujenga kaburi njiani. Habari hii utaisoma kwa uzuri zaidi katika ukurasa wake wa 3 wa gazeti hili hili la Mwananchi. Lakini huku tukienda kwa upande wa kesi, shahidi adai picha za CCTV kamera zimemvuruga. Shahidi kesi ya Sabaya adai picha za CCTV kamera zimemvuruga. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiacha sasa kando gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele unaonekana hivi, lakini napata fursa tena ya kukamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa iliyokorezwa katika siku ya leo ni wanaopewa ujauzito sasa kurudi shuleni, habari ile ile tulioiona katika gazeti Mwananchi. Habari hii inapatikana kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe, inakwambia Mwanga wa Jamii. Lakini huku jambazi auawa baada ya kupora kituo cha mafuta. Jambazi auawa baada ya kupora kituo cha mafuta. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na huku Makalla asema maji bado shida, ataka maombi mvua inyeshe. Makalla asema maji bado shida, ataka maombi mvua inyeshe. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii muonekano wake wa mbele kwa siku ya leo. Huku nako mkuu Tazara akana kupokea washtakiwa katika kesi ya Mbowe. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wake wa 3 wa gazeti hili hili la Nipashe. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha basi katika gazeti la Nipashe, na ninapata fursa la kukamata gazeti la Habari Leo. Habari yake kubwa iliyokolezwa na kupewa kipaumbele, Majaliwa atoa maagizo 6 kukuza ajira. Ukitaka kujua maagizo gani hayo ambayo Majaliwa ameyatoa, basi kamata gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wake wa pili kuisoma kiundani zaidi. Na huku kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi katikati akishuhudia utoaji saini mkataba wa ushirikiano na uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abedi Amani Karume kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano Uchukuzi Zanzibar Amol Hamir Bakali na mkurugenzi wa biashara wa kampuni ya EGAC Christian Logi na Dubai National Air Travel Agency Ikulu Dar es Salaam jana. Habari nyingine inasema miaka 60 ya uhuru, fursa kibao za elimu, kiwango ujinga cha upungua. Ni kuelekea basi miaka 60 ya uhuru 9 Disemba. Kwa hiyo unaambiwa Kibao za elimu na kiwango cha ujinga cha pungua. Na hivi ndivyo muonekano wa gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Lakini safari za ATCL Kenya kuimarisha biashara na uchumi. Habari hii kwa undani zaidi, kamata gazeti la Habari Leo kuisoma kiundani zaidi. Anapata fursa sasa ya kuliacha gazeti la Habari Leo kwa ukurasa wake wa mbele na kuendea gazeti la kimichezo sasa. Mwanasport wenyewe wanakuambia kata kiu ya michezo na burudani. Huku Nabi aja na jambo lake. Kocha wa Yanga huyu anakuambia aja na jambo lake. Ni jambo gani hilo? Wewe tu kukamata gazeti la Mwanasport ukate kiu yako ya michezo na burudani. Habari hii utaipata katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili hili la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Lakini huku Inonga Yanga wanaye na Simba nao wanakuambia wao wanacheza akili nyingi da. Simba wao wacheza akili nyingi da. Hii habari utaipata kwa uzuri zaidi katika gazeti hili la Mwanasport, ukate kiu yako ya michezo na burudani. Lakini huku kipa Azam avunja ukimya. Ukimya gani huo? Utapata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasport, ukate kiu yako ya michezo na burudani. Katika ukurasa wa nyuma sasa wa gazeti la Mwanasport, kuna habari inasema anafaa eti Kalik apewa timu hadi mwisho wa msimu. Eti Kalik apewa timu hadi mwisho wa msimu. Habari hii inapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Sasa nikileka kando sasa gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, nakamata gazeti la Habari Leo kwenye kurasa zake za michezo. Huku nyuma kuna habari inasema Yanga hakuna kulala. Yanga hakuna kulala, ni kukesha tu, Yanga hakuna kulala. Habari hii unaipata katika ukurasa wa mwisho huku nyuma katika gazeti la Habari Leo. Habari nyingine nasema ushindi wa mpa jeuri Pablo, ushindi wa mpa jeuri Pablo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini huku Gekul awatia moyo Tembo Warriors. Gekul awatia moyo Tembo Warriors. Ukitaka kujua amewaambia nini sasa ni kukamata tu gazeti la Habari Leo ujionee kwa undani kabisa gazeti la Habari Leo limeandika nini katika ukurasa wake wa mwisho wa kimichezo. Lakini na kumalizia sasa gazeti hili la Habari Leo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari yake kubwa kama ile tulioiona katika magazeti mengi, Aucho aituliza Yanga na Chama atoa msimamo. Ukitaka kujua msimamo gani huo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa ataka kuvunja mkataba wake na Morocco ili kutua tena nchini kukipiga. Hii habari utaipata katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema Pablo aisoma Red Arrows afunguka. Pablo aisoma Red Arrows afunguka. Habari hii sasa inapatikana katika ukurasa wa mwisho ule ule wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kuhitimisha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, napata fursa tena ya kulikamata gazeti Mwananchi, fikiri tofauti. Habari kubwa ya kimichezo ni Nabi ashtukia pengo la Aucho. Nabi ashtukia pengo la Aucho. Habari hii utaisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 40 ambao ni ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema Benzema atiwa hatiani Ufaransa. Benzema atiwa hatiani Ufaransa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Na hivi ndivyo nahitimisha habari za siku ya leo katika kurasa za magazeti. Nikukumbushe tu usiache kufuatilia vipengele vinavyofuata katika Mlimani Leo Asubuhi. Ulikuwa nami Ashura Ngwai, asante.